Wanangu, unamwona yule pale mwanamke? Haki ya Mungu mwanangu, nampenda mwanangu, ukinifanyia mpango mimi mwanangu nakutia laki.
Oya bro laki.
Wallahi nakwambia mwanangu, nampenda yule mtoto. Hebu muangalie.
Niachie mimi.
God have mercy upon us. Kumekucha, kumekucha.
Usijali mama mtu. Usijali. Sasa umeona yule mwana pale? Yule jamaa mshefu, afu ameniambia wewe ukija duka mkubali yule, mimi na 100 imepoa. Sasa piga mahesabu wewe kipotabo utapata bei gani? Subiri bana, si umeniambia
Unasema kipotable?
mambo na sikia humu.
Unasema kipotable? Unasema kipotable?
Yaani
Mbona nyinyi mnakuwa ni wewe ni mwizi wa aina gani?
siko mwenyewe.
Unajua jinsi gani nimesomesha kwa shida binti yangu? Eh?
Sikia humu.
Umesema upo mwenyewe. Upo na nani?
Kuna mwana. Yaani oya Chenjeu.
Haya, muite.
Unyama kimya penye. Katiki.
Eh!
Sasa wewe ndio mwenye kosa.
Mama mtu. Mama mtu.
Huyo hapa.
Ehe, unaona sasa? Nilikwambiaje? Nilikwambiaje?
Mlikuwa mnataka kufanya nini? Anyie semeni, mlikuwa mnataka, what were you doing?
Mimi naongea kweli babangu, mimi mwanao nampenda, nataka hata nimuoe mimi.
Unampenda. Unataka umuoe.
Mimi mngeniachia tu
Uhuni mnaenda kufanya, napeleka ada shule, nalipa, mnaenda na mnakuja kupendana. Wewe una miaka mingapi?
Nina miaka 18.
Haya, wewe bwege mwingine una miaka mingapi?
Mimi na miaka 19.
19. Watoto wadogo maskini wameshaanza ushenzi mapema namna hii. Eh? Unajua katika umri wenu, sisi tulivyokuwa kwenye umri wenu tulikuwa tuko kwenye utafutaji, tumejikita kwenye kutafuta maisha, sio kutafuta wanawake. Wanawake unatakiwa watafute ukiwa na pesa, mnanielewa?
Ila mjumbe auawe mwingine acha.
Nisikilize, nimekukamata, unajua naweza nikawafunga nikawapeleka jela watoto nyie. Sasa kwa umri wenu mimi nafikiri kwa hichi kipindi mngejikita kwenye kwenda kupiga kura tarehe 29. Kwanza mnatakiwa kutimiza haki yenu ya msingi. Mkiwa kama ni vijana wadogo ndo mara yenu ya kwanza kupiga kura, mwende kwanza mpige kura, mchagueni viongozi watakaotuletea maendeleo, mpambane, mpate pesa, mje kwangu sasa. Fanya nini?
Ah, kumbe tumetimiza muda wa kupiga kura.
Kuoa. Tafuteni hela. Mimi nimeona niwaache tu.
Sasa sorry father, mwanao ana miaka mingapi?
Naye ana miaka 19 naye.
Kwa naye ashaanza au bado?
Naye anatakiwa
Swala jema.
Swala jema.
Swala jema.
Mnaenda mnamchukua mnaenda naye kupiga kura.
Kupiga kura tu kwanza.
Umembeba asitembee.
Asitembee akienda kule kidole kisipate tabu.
Nyinyi ni wakarimu.
Usijali father.
Nyinyi ni wakarimu sana. Mrudi basi mkimaliza kura mrudi.
Tunashukuru umetuachia.
Haya. Hawa watu ni wakarimu sana.
Wamile.
Time.
Okay. Unajua mama yangu sasa hivi inapata miaka 3 sasa hivi. Kwa hiyo nikikutana na wewe naona kama narudia tu vile vile. Nimetokea kukupenda, nezokope kama mwavuli.
Aha, okay. Naona huna adabu, huna heshima. Mwaka wa 3 mpaka mwaka wa 10. Saundi ni zile zile. Huoni mimi sio level zako ndugu yangu. Mimi level zangu ni vibaba vifupi vinene vyeusi vyenye kitambi. Wewe una nini? Naomba acha saundi mtoto wangu.
No, madam. Nimeipata.
Una jipya?
Nimeipata.
Una mpya?
Nimeipata.
Aya. Mdogo wangu, mtoto wangu ninayekuzaa huku napuliza moto. Nipotezee muda. Ehe, jipya lipi?
Nikikuangalia hivi kwa mbali naiona kama Oktoba hivi. Na mapigo yangu ya moyo yanavyoenda naiona tarehe 29 ambao kwenye moyo wako ukinikabidhi niwe na wewe utapata kula.
Nikwambie kitu? Usinipotezee muda tena, ukome. Na haitajwi hivyo. Ni Oktoba 29 siku ya kwenda kutiki na kupigia kura viongozi. Unahisi mimi sikai Tanzania? I'm not fine.
Wewe kumbe Mamerikadi bwana, njoo. Kama Mamerikadi. Wow. Come on.
God have mercy upon us.
Da, kama mtoto mzuri kiasi hiki afu nsimpe hata mambo. Ataonekana bwabwa ese. Bado msalimia akilegana na kuichapa. Mungu nisaidie.
Mambo.
Nimeolewa na watoto 7.
God have mercy upon us.
Wala sihitaji mtu mdogo mweusi.
Samahani.
Ukojua mimi sister du?
Kajua kidogo.
Umechanganya na wigi. Mdogo wangu ajuza huyo.
Yaani nimepiga kura Kama mara 5 tangu nimeingia mjini.
Unaona miaka mitano tano mara tano.
Yani hapo 5 5 mara 8 mara 4 mara 6 ukipiga hesabu.
Hapo tuona zile 18.
29 tarehe 29 unapiga na kwa mara ngapi?
Ya 7.
Basi.
Yes. Bana kama kawaida.
Ayawi ayawi hatari. Leo hii sasa tunaenda kuonyesha Azam.
Yeah.
Unaenda ule pale msemo wa kusema
Umejuaje?
Umejuaje?
Azam leo tunawakanda.
Yes. Pale pale kwenu Azam Complex pale pale.
Fountain Gate tumempigia kwao. Azam tunaenda kuwapiga kwao.
Hatari. Ogopa sisi eti maniu maskini.
Tutakupiga.
Sisi Mbeya City msimu huu, niseme tu msimu huu Mbeya City sisi ni mabingwa sawa? Tayari sisi ni mabingwa. Kinachosubiriwa saizi ni utaratibu tu.
Wa kutupa kombe.
Tunakamilisha tu ratiba.
Wanakoma kumwanya.
Wanakoma kumwa. Tunasema kwenye nchi yenu Awea sana.
kuna kijiji chetu.
Ikiaka kikomike ikiaka.
Baba kiapile kiaka jasere ndwanga.
Baba kiakili mswaka chape.
Baba kiapile ndwanga kiasere kiaka.
Hivyo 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 nenda kuwakanda. Tuseme Azam, Azam. Unasikia Azam?
Azam.
Haya nyie sijui mna Feitoto. Mnamjua wananili? Niseme tu sawa. Kiombo, Habibu Kiombo.
Eliudi Ambokile.
Eliudi Captain Master.
Kuna Wile.
Ndio.
Kuna Mazoea.
Acha watatulogea wachezaji wetu. Niseme tu hao hapo. Habibu Kiombo.
Mazoea.
Mazoea, na hataki mazoea. Na safari ndo tunaanza tunaondoka hapa.
Tunaondoka hapo kuelekea Azam Complex.
Njoo. Leo ni mwendo wa
hivi tu. Tunachinja.
Mkutubola.
Mkutubola
Mkutubola wa mawese, mkutubola.
Mkutubura mama wese, mkutubura. Tubakoma kwa baba yenu.
Taratibu basi tunajua unapita taratibu. Wadogo. Kiongozi. Yes. Bana kama kawaida.
Ayawi ayawi hatari. Leo hii sasa tunaenda kuonyesha Azam.
Yeah.
Unaenda ule pale msemo wa kusema
Umejuaje?
Umejuaje?
Azam leo tunawakanda.
Yes. Pale pale kwenu Azam Complex pale pale.
Fountain Gate tumempigia kwao.